Khalid, where is Shupi?
Punguza mwanga, punguza mwanga.
Okay, guys.
Okay,
Where is Shupi? No, I can't do interview.
Bado wamegoma kufanya interview. Kocha wa timu ya Sundowns amegoma kufanya robo finali Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi kama unavyoona, wakiwa bado wako ndani ndani humo, wamekaa kwa muda mrefu kweli kweli vijana hawa wa Masandawana kutoka South Africa, lakini kila kitu kiko shwari wakati huu ndio ambao wakiwa bado wanasuasua kutoka nje wachezaji wa Mamelodi Sundowns, lakini pia benchi zima la ufundi la timu hiyo ya Masandawana kutoka South Africa kuja kucheza mchezo wa robo finali dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezo huu ambao utapigwa siku ya Jumamosi mishare ya saa 3 usiku. Sasa hapa Terminal 3 Alive, bado Mamelodi wako ndani pale, ni pia Dar es Salaam Young Africans naye pia ni bingwa wa hapa Tanzania katika ligi ya NBC Tanzania bara. Masandawana maafisa wao hapo wakiwa wanatoka toka wakati huu, huku pia basi lao likiwa liko vyedi kabisa kwa ajili ya kuwasubiri wapande na kuelekea katika hoteli ambayo watafikia takriban usiku huu, lakini pia kesho kwa ajili ya kufanya mazoezi kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tuko airport hapo uwanja wa ndege Alives kuelekea katika mchezo huo tukiwasubiri Mamelodi watoke na kila kitu kiko sawa kabisa kama unavyoshuhudia hapa. Mamelodi Sundowns hao Watanzania wengi macho na masikio, mashabiki wapenzi wa mpira Tanzania wakisubiri mchezo huo ambao wanacheza na Mamelodi Sundowns hapa, lakini bado hawajaweza kuwasili kutoka nje kama unavyoona mpaka muda huu Mamelodi Sundowns bado inarejea kama unavyoona mtazamaji, hao ndio wakitoka sasa na mabegi yao kabisa kwa ajili ya kuja kucheza mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Maofisa ndio ambao wanatoka sasa hivi, lakini bado wachezaji hawajatoka, bado hawajatoka mpaka wakati huu kama unavyoona wakiwa wanatoka wanaelekea katika basi lao kule, maofisa hao kuweza kutoka nje na kuelekea katika hoteli ambayo watafikia kuelekea katika mchezo wa robo finali klabu bingwa barani Afrika Dar es Salaam Young Africans ambaye ni mwenyeji dhidi ya Mamelodi ambaye anaanzia katika ardhi ya Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa. Sundowns kutoka South Africa, Masandawana bado wanasuasua ndo wanatoka hapo wengine baadhi yao kama unavyoona maofisa wa klabu ya Mamelodi Sundowns hawa kutoka South Africa ni mabingwa wa pale South Africa, Mamelodi Sundowns ndio wanavyotoka hapa muda huu kama unavyowatizama, ndio kikosi hiko cha Sundowns Mamelodi wanatoka hapo baadhi yao, lakini pia wachezaji bado hawajaanza kutoka toka pale kwa kiasi kikubwa sana. Tukumbuke kwamba kikosi hiki kinaongozwa na kocha Rulani Mokwena, huyo hapo kocha mkuu wa timu ya Sundowns Rulani Mokwena ndio ambaye kwa wakati huu akiwa anatoka hapa kama unavyomuona Rulani Mokwena yule kocha wa Sundowns, kocha wa Sundowns akiwa na ulinzi mkali kabisa, ulinzi ukiwa mkali kabisa, wakimwambia asiweze kufanya kitu. Lakini pia kama unavyoona wachezaji hawa Sirino kama unavyoona wakiwa hapa katika dimba hili bado hawawezi kuzungumza lolote hapa, wakati ulinzi ukiwa ni mkali kweli kweli, ukiwa ni mkali kweli kweli, mpaka kama unavyoona hapa katika dimba hili la Terminal 3 Airport, Masandawana amegoma kuzungumza kabisa kuelekea katika mchezo huo, wamegoma kuzungumza kabisa kuelekea katika mchezo huo kama unavyoona ulinzi ukiwa ni mkali kweli kweli. Yote kwa yote ni kuelekea katika mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Sundowns hapa katika uwanja huu Terminal 3 ndio amewasili muda huu, lakini bado hali imekuwa ni tata, ulinzi umekuwa ni mkali kweli kweli, wamegoma kuzungumza wachezaji hawa ama kikosi hiki cha Masandawana ambacho kimekuja hapa Dar es Salaam kucheza mchezo Dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Hapa hali halisi kama unavyoona hivi, bado Mamelodi Sundowns hawajaweza kuzungumza kitu chochote mpaka muda huu ambapo ndo wametua hapa kabla ya kuelekea katika hoteli yao, ambayo watafikia wamepanda, watapanda hapa na kuelekea katika hoteli ambayo watakwenda kucheza, ambapo watatupa katika hoteli ambayo watafikia kabla ya kwenda ambao watafanya siku ya kesho, lakini pia kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na maofisa wao wako hapa msafara dimba hili katika uwanja huu wa ndege hapa tulipo airport muda huu kama unavyotazama mtazamaji, wanapanda kuelekea katika hoteli ambayo watafikia, lakini ulinzi umekuwa ni wa kutisha, ni mkali kweli kweli. Ulinzi ni mkali kweli kweli, hakuna mtu ambaye anatia neno hapa kuelekea katika mchezo huo. Mamelodi Sundowns sijui anahofia kitu gani?
Yeah, go to in the bus. We really played it and go in the bus. Come in the bus, guys. Come in the bus, guys. Hey, get in the bus. Yeah.
Kweli, lakini Sundowns wenyewe wamegoma kutoa neno mpaka muda huu kama unavyotazama mtazamaji, hawa ni Mamelodi Sundowns wanatusumbua kwa muda huu.
Nini pe mwana mwana?
Lao zima la ufundi na uongozi wao, lakini
Kwa vipi huko? Yes, mtazamaji, hii ndio gari la viongozi ambao
Kuwa mkali akiwa hataki
wapo hapa. Wamefika, lakini pia watu waongei kabisa.
katika eneo hili, pengine gani hasa Mamelodi wamekuwa wakihofia.
Nadhani unajionea kabisa
Mara tangu wamefika hapa hakuna mchezaji wao yoyote aliyeruhusiwa
jinsi ambavyo hali ilivyo.
wala kufanya chochote. Kama unavyoona kuna sintofahamu ambayo imetokea hapa, kuna sintofahamu ambayo imetokea hapa. Afisa habari wa Mamelodi alikuwa akiwasukuma baadhi ya waandishi wa habari hapa na maafisa wa polisi wameshafika eneo
Habari wa Mamelodi
Sundowns ambaye ana wasukuma waandishi na kuwaondoa eneo hili ambalo lipo pembezoni na sehemu ambako gari ambalo limebeba wachezaji na maofisa baadhi wa timu hii likiwa limepaki hapa kwa ajili ya kuwachukua wachezaji na maofisa kwa ajili ya kwenda hotelini maeneo ya hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Almasi Young Africans ambao ndio wenyeji wa mchezo wameliandaa kwa ajili ya wapinzani wao Mamelodi Sundowns, na tumeona gari ambalo wamelitumia ni lile ambao wao wageni wameliandaa, lakini baadhi ya maofisa wachache wa Mamelodi ambao wamekosa nafasi kule ndio wamekuja kupanda katika gari hili. Ndugu yangu, basi washa hiyo taa mwanangu.